Kwingineko, seneta wa Kakamega Cleophas Malala na mwakilishi wa kike kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga wamo katika hatari ya kutiwa mbaroni baada ya kufeli kutii agizo la kufika mbele ya Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa NCIC kwa mahojiano kuhusiana na matamshi yanayoaminika kuwa ya uchochezi. Haya ni kwa mujibu wa mwenyekiti wa tume hiyo ya NCIC Profesa Samuel Kobia, ambaye anasema kuwa cheche za chuki katika mitandao ya kijamii sasa zimeongezeka kwa asilimia 20 tangu mwezi Januari mwaka huu. Mwanahabari Cecilia Wakesho Madhuva na taarifa hii kwa kina.
We consider as
Kadri uchaguzi mkuu wa Agosti 9 unavyobisha hodi, ndivyo Tume ya Uwiano na Utangamano NCIC inavyokabiliwa na kibarua kigumu cha kukabiliana na wanasiasa watundu wanaotoa cheche za chuki katika mikutano ya kisiasa na hata kwenye mitandao ya kijamii, ambayo tume hiyo inakiri imekuwa na ugumu kupata washukiwa wakuu.
We have 34 forums and pages which are being monitored closely in the main social media pages, that four of them. Then we do have the cases that are under investigation. There are 49 such different stages of active investigation. 22 cases at Communication Authority, because Communication Authority of Kenya, we work with them very closely because they do have even more sophisticated technology.
Kwa mujibu wa tume hiyo chini ya wenyekiti wa Profesa Samuel Kobia, visa vya cheche za chuki katika mitandao ya kijamii vimeongezeka kwa asilimia 20 tangu mwezi Januari mwaka huu, huku kukiwa na kesi 10 zilizo katika mahakama mbalimbali nchini kuhusiana na wanaotuhumiwa kuhusika na matamshi ya chuki, wengi wao wakiwa wanasiasa. Hata hivyo, mwakilishi wa kike kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga na seneta Kakamega Cleophas Malala sasa wako mashakani kwa kupuuzilia mbali ilani iliyowataka kufika mbele ya tume hiyo kwa tuhuma za kueneza chuki. Tume hiyo ambayo awali imekosolewa kwa kukosa meno makali, ikishikilia kutumia mamlaka yake kuwanasa.
Since the NCIC has the power to the level of a high court judge, when case of contempt takes place, then it means that we clearly need to follow the law in case of those two who have failed to appear.
Tume hiyo aidha ikatangaza kubuni mbinu maalum inayonuiwa kutumiwa kunasa matukio yanayohusiana na vurugu za kisiasa, kaunti 23 zikiwa kwenye orodha ya kaunti zinazomulikwa zaidi.
And these are Kisumu, Mombasa, Nairobi, Migori, Kericho, Isiolo, Lamu, Bungoma, Kakamega, Vihiga, Trans Nzoia, Marsabit, Kiambu, Nyamira, Homa Bay, Nandi, Bomet, Murang'a, Kirinyaga, Garissa, Siaya. Uasin Gishu and Nakuru have taken upon themselves for the last 10 years to make sure that the face of those counties have changed. NCIC inawapongeza viongozi wa Uasin Gishu led by Governor Mandago and Nakuru County Lee Kinyanjui.
Haya yanajiri huku baadhi ya asasi za serikali zikilaumiwa pakubwa kwa kuzembea katika kukabiliana na matukio ya kabla ya uchaguzi, hatua ambayo huishia washukiwa na hususan wanasiasa kuachiliwa huru. Cecilia Wakesho Mathuva, KTN News.
Sasa tuangazie